Karibu ENCC Mji wa Bwana, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu.
Hakuna mwanadamu atakayeangaza kwa kukushusha na kukudhiri wewe. Mahala unapoangaza itatakiwa kuangaza hiyo tu na isiangaze nyingine yoyote.
Je, umetowezwa na kushushwa moyo? Hauna tumaini tena la kuishi, kukua kiuchumi au kuwa na afya njema? Njoo tuungane kwa kufunga na kuomba ili Mungu akutane nawe katika mji wa Bwana, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu.
Yaani huyu hakuwahi kusimama. Kampeleka hospitali, imehangaika sana. Daktari akasema sasa hii kupooza sasa sijui tumfanyie uchunguzi wa kitu gani. Nashukuru Mungu tukaendelea na maombi, mtoto huyu mpaka akaweza kusimama.
Kanisa lipo Mbezi ya Kimara, mita chache kutoka kituo cha basi Mbezi kwa Msuguri. Ili kufika kanisani, kama unatokea Ubungo, shuka upande wa kushoto, na kama unatokea Morogoro, shuka upande wa kushoto, vuka upande wa kulia, utaona bajaji na bodaboda. Ukiwauliza watakuelekeza mahali tulipo. Na kama una usafiri binafsi au unatembea kwa miguu, fuata barabara kuelekea St. Anne Marie Academy, mita chache mbele utaona bango letu upande wa kulia. Fuata barabara inayopita katikati ya kilima, ukipandisha utaona jengo la kanisa ENCC Mji wa Bwana. Karibu, utabarikiwa, utainuliwa, utaponywa, utapata mpenyo na kutofautishwa milele.
Baba, katika jina la uweza la Yesu Kristo, nalitukuzwe na kuhimidiwa mno jina lako takatifu.
Shalom, shalom.
Alasiri hii ya leo, kwa ajili ya kila aliye chini ya uvuli wa sauti yangu, Mungu mwenye enzi, jina lako nalitukuzwe. Wewe ambaye kila tukuitapo watuitikia, na kila tuombapo watusikia na kutujibu, jina lako litukuzwe. Ndivyo ulivyonena ya kwamba wao wakutumainio matumaini yao hayatakatiliwa mbali. Mungu mwenye enzi, jina lako litukuzwe. Hivi ndivyo kwa mara nyingine tena ninavyokualika wewe uwe Bwana na Mungu wa wote na katika yote, katika kunena na katika kutenda. Tumia kinywa hiki cha udongo kwa kuyatenda yale yaliyo ya kiungu, na wewe ukadumu kuwa Mungu wa kutukuzwa kwa yote. Ni asante kwa kuwa haya yametendeka kwa wewe, katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen. Ninakusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mpendwa msikilizaji wa Wapo Radio, mimi ni ndugu yako Bishop Dr. Manasse DM kutoka ENCC Mji wa Bwana, pale Mbezi kwa Msuguri, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu. Utafanya vema kabisa ukiwashirikisha watu wawili watatu kwa kadri ya neema ya Mungu ilivyo juu yako, wataarifu ya kwamba Bishop Dr. Manasse yuko hewani saa hii na Wapo Radio kupitia Nguvu Katika Neno, nawe utakuwa tayari kabisa kugeuza na kubadilisha hatima ya mtu katika umilele wake kwa mema. Ni uzuri ulioje kwa Mungu kutuleta tena kwa njia hii ya ushirika kupitia madhabahu hii ya thamani kubwa ambayo Mungu anaifanya kuwa familia moja. Wewe kutoka kona yoyote ile ya nchi unakonisikia, nami kutoka katika kona hii ya studio. Juma la juzi nilinena nawe kuhusiana ya kile nilichonena nawe, Bwana ataniinua na mimi. Na juma la jana lililopita nilinena nawe ya kwamba ni lazima udhihirishwe. Maisha ya mwanadamu hufika nyakati ambazo hayawezi kuendelea kuwa ya kufunikwa daima, lazima udhihirishwe. Na hatimaye leo Mungu ameweka kwa mzigo mkubwa ndani yangu kuhusiana na wale ambao wanadhani kwa namna moja au nyingine kama wamesahauliwa. Mungu ananena na maisha ya watu hawa ya kwamba na wao atawakumbuka. Na kwa hivyo topic ya alasiri hii ya leo ni Bwana atanikumbuka na mimi. Bwana atanikumbuka na mimi.
Hii ni sauti ya mtu aliye na matumaini, aliyekataa kukatishwa tamaa. Bwana atanikumbuka na mimi. Ni sauti ya imani inayomaanisha ya kwamba Mungu hana kigeugeu. Aliyenileta umbali huu anajua yote anayonikabili, hatimaye atanikumbuka. Bwana atanikumbuka na mimi. Ni sauti inayo nena na mtu aliyenenwa kwa masimango au kwa kuchukiwa au kwa kutwezwa au kwa kudhihirishiwa kwamba hakuna msaada kwake. Naye anajua, kama Ayubu alivyonena, mimi najua mtetezi wangu yu hai, na kwamba siku moja inakuja yeye atasimama juu ya uso wa nchi ili anitetee. Nami katika mwili huu huu ambao umeonekana kuwa na kuchakaa mno, nitamwona Bwana, nitamwona Bwana katika mwili huu huu. Bwana atanikumbuka na mimi. Ni maombi yangu ya kwamba huyu mimi, wewe usikosekane. Wewe mwenyewe uwe ndiwe mtu ambaye umejijumlisha wa kwanza kabla ya mimi mwingine kutake over akakuacha wewe nje. Kwa nini Bwana atanikumbuka na mimi? Kwa sababu Bwana katika Mwanzo sura ya 8 mstari wa kwanza Biblia inanena Mungu akamkumbuka Nuhu. Mungu akamkumbuka Nuhu. Hatimaye gharika ikakoma. Bwana na akukumbuke na wewe. Katika Mwanzo sura ya 19 mstari wa 29 Biblia inanena Mungu akamkumbuka Ibrahim, akamkomboa Lutu kutoka katika ghadhabu ya moto uliokuwa ukiteketeza Sodoma na Gomora. Alimkumbuka Ibrahim akamkomboa Lutu. Alimkumbuka Ibrahim akamkomboa Lutu. Inashangaza hapa ya kwamba aliyekuwa na agano lililo sahihi na maisha yaliyo sahihi mbele za Mungu ni Ibrahim. Lakini Mungu alimkumbuka Ibrahim akamwokoa Lutu. Hii inakwambia bila kujali kwamba wewe una uhakika kiasi gani kwamba njia zako ziko sawa machoni pa Bwana, au unastahili kuhukumiwa kama wengine wao wanavyostahili kuhukumiwa. Mungu akitaka kumkumbuka mtu huinua Ibrahim mahala atakayekuwa mwombezi kwa ajili yako. Kwa ajili ya Ibrahim huyu Mungu akamkumbuka Lutu. Nami nanena kwa ajili yako wewe uliye chini ya uvuli wa sauti yangu, kwa ajili ya maombi yangu mbele za Bwana kwa ajili yako, Mungu na akukumbuke wewe. Lutu akakombolewa kwa sababu Mungu alimkumbuka Ibrahimu. Mwanzo 30 mstari wa 22 na wa 23, Biblia inatueleza ya kwamba Mungu akamkumbuka Raheli, naye akabeba mimba akazaa mwana. Mungu akamkumbuka Raheli. Kumbuka hapa Raheli ni mke wa pili aliyepaswa awe wa kwanza. Wanadamu walimsahau. Laban baba yake alimtendea kwa hila. Mahala alipopaswa aolewe yeye akaolewa dada yake, na mahala alipopaswa awe yeye ndiye anayeshikilia nyumba kama mama wa kwanza wa nyumba, Lea ndugu yake aliendelea kuzaa watoto na akaonekana kama kana kwamba kwa kule kuwa na watoto tele Raheli amekataliwa, amesahauliwa na mbingu na amesahauliwa na wanadamu. Angekuwa na kila namna ya sababu ya kuwaza, pengine niondoe uhai wangu, labda itakuwa ndio pumziko. Lakini mstari ule wa 22 na wa 23 wa sura ya 30 ya Mwanzo, Biblia inasema Mungu akamkumbuka Raheli naye akabeba mimba. Mungu Na akukumbuke na wewe mama, Mungu na akukumbuke na wewe binti, Mungu akukumbuke kijana, Mungu akukumbuke baba, na maisha yako yaliyokuwa yamebeba uchungu yakabebe ushuhuda katika jina la uweza la Yesu Kristo. Jambo la nne, nani walikumbukwa? Ni katika Kutoka sura ya 2 mstari wa 23 na wa 24. Mungu alikumbuka agano lake mwenyewe na Ibrahimu, akawajilia Israeli ili apate kuwakomboa. Hii ni Kutoka sura ile ya 2 mstari wa 23 na wa 24. Hapa hii ni habari ya Mungu, sio kumkumbuka mtu tu, lakini anakumbuka agano lake mwenyewe. Nasoma andiko hili: hata baada ya siku zile nyingi mfalme wa Misri alipokufa, wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa na ukali, na kwa kilio chao kikafika juu mbinguni kwa Mungu, kwa sababu ya ule utumwa uliokuwa mkali. Mungu akasikia kuugua kwao. Mungu akakumbuka agano lake alilofanya na Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Waliolia ni Israel katika taifa la Misri kwa sababu ya mateso. Mungu akakumbuka agano lake. Hii ndiyo sababu nina hakika ya kwamba Mungu atanikumbuka na mimi, atakukukumbuka na wewe, maana kando ya agano la Ibrahimu, Isaka na Yakobo liko agano la kazi ya msalaba, agano la Kalvari, agano la damu ya Yesu lenye nguvu kuliko maagano mengine yoyote aliyowahi kuyafanya mwanadamu. Atakumbuka agano la kazi ya msalaba, akakukumbuke na wewe katika jina la uweza la Yesu Kristo. Tano, Mungu alimkumbuka Hana katika kitabu cha Samuel wa kwanza sura ile ya kwanza na mstari wa 19 na wa 20. Biblia inatueleza habari ya mwanamke anayeitwa Hana aliyeteswa mengi na Penina. Penina alikuwa ni mke mwingine aliyekuwa mwenza. Naam, Biblia inatuambia wakaondoka asubuhi na mapema wakasali mbele za Bwana, kisha wakarejea na kufika nyumbani kwao huko Rama Msufu. Elikana akamjua mkewe Hana, naye Bwana akamkumbuka. Naye Bwana akamkumbuka. Ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, akamwita jina lake Samueli, akisema, kwa kuwa nimemwomba kutoka kwa Bwana. Bwana alimkumbuka Hana, naye akampa uzao. Kuna mtu anaitwa Obed Edom wa siku za Biblia. Hii ni Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 13 mstari wa 14. Obed Edom ni mtu ambaye ni kama Mwisraeli aliye katikati ya Waisraeli, ni kama Mwedomi aliye katikati ya Waisraeli. Angepasa kuwa mtu wa kupokea baraka moja kwa moja kutoka kwa Mungu. Na tazama kinachotokea hapa, nini kinaendelea? Moja ya siku Daudi anaondoka na sanduku la agano, analitoa katika nyumba ya Abinadabu likokaa kwa zaidi ya miaka 80, analipeleka katika mji wa Sayuni, katika mji wa Daudi. Na hapa njiani sanduku linatokea, kunatokea namna ya ajali, na ajali hii inamuua kuhani mmoja anayeitwa Uza. Na hapo kando ya nyumba mahala alipouawa Uza ndiyo nyumba ya Obed Edom. Daudi akasema, lichukueni sanduku mliweke huko ndani ya nyumba ya Obed Edom. Nao walipoliweka ndani ya miezi mitatu, baraka yote ya taifa ilikuwa imeingia ndani ya nyumba ya Obed Edom. Na watu wakampelekea Daudi taarifa wakisema, baraka yote Inaenda katika nyumba ya Obed Edom, na Mungu alikuwa amemkumbuka Obed Edom. Ilikuwa ni ajali kwa wengine na ikawa ni utele na baraka kwa Obed Edom. Na hatimaye Mungu alimkumbuka mwingine anayeitwa binti wa Ibrahimu. Katika kitabu kile cha Injili ya Luka sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 17, Yesu anaingia hekaluni, anamkuta mwanamke aliyekuwa amepindana kwa sababu ya pepo wa udhaifu kwa muda wa miaka 18. Naye alipomfungua, tazama, wale waliokuwa hawapendi afunguliwe siku ya Sabato, akawauliza, je, haikupasa huyu ambaye ni binti wa Ibrahimu? Kwa nini alimwadress kwa kumuita binti wa Ibrahimu? Ni kwa sababu huyu ni binti wa mtu mwenye maagano na Mungu. Ana maagano na Mungu kwa kiwango ambacho Mungu alimaanisha ni uzao wako Ibrahimu watakaomiliki malango ya adui zao. Sio adui zao watamiliki malango yao. Lakini hapa habari inaonyesha ilikuwa ni tofauti. Binti ambaye ni uzao wa watu ambao wangepasa kuwa wamemiliki malango ya adui alikuwa mateka. Yesu akamkumbuka na yeye akamfungua. Na nena na mtu ambaye bila kujali umejiondoa kiasi gani kati ya wale ambao Mungu aweza kuwakumbuka leo hii, si kwa sababu nyingine zozote, bali kwa sababu ya msalaba wa Calvary, kwa sababu ya yale awezayo kuyatenda Yesu, kwa sababu ya yale aliyokwisha kuyatenda kwa ajili yako. Tambua ya kwamba atakukumbuka na wewe, atakukumbuka na wewe, atakukumbuka na wewe. Mungu anapomkumbuka mtu, nini kinatokea? Mambo 12 na kushirikisha. Mungu anapomkumbuka mtu, nini kinatokea? Na kisha nifanye hitimisho na jinsi gani unachokoza au kutaharakisha kukumbukwa na Mungu kabla sijaomba nawe mwishoni. Jambo la kwanza, Mungu anapokukumbuka anakupatia mwelekeo wa kiungu, yani kuna kuwako na divine direction. Katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 17 tunasoma namna ambavyo Mungu alimwambia Eliya, ondoka hapa uende katika kijito Kidron, kaa hapo, mimi nitakulisha. Eliya angeondoka akaenda mto Jordan, Mungu asingekutana naye huko Jordan. Eliya angesema, mimi siendi kwenye mto wowote, naenda hekaluni. Kwa vyovyote vile angepoteza mwelekeo. Moja ya mambo yaliyo ya thamani kubwa katika maisha ya kila aliye chini ya uvuli wa sauti hii ni jinsi gani unasikiliza maelekezo ya kiungu, kwa sababu kwa kutii na kwa kutokutii maelekezo ya kiungu, kuyasikia na kwa kutokuyasikia, kutaamua hatima yako. Ni kwa umbali kiasi gani Mungu amekukumbuka, atakupatia maelekezo. Maelekezo hayo unapoyafuata utakuwa salama. Hatimaye kijito kikakauka, kunguru hawakuwa wanaleta mikate tena. Eliya alingoja nini? Maelekezo yanayofuata ya kiungu. Na Mungu akamjilia tena akamwambia, nenda mpaka Sarepta, kule kuna mjane nimemweka tayari, yeye atakulisha. Na kilichokuwekwa pale cha ajabu ni kwamba mjane huyu sio kwamba alikuwa tajiri, ana hazina za maji na hazina za maghala ya chakula. Alikuwa ni mjane na ni mtu ambaye hana kitu isipokuwa konzi moja ya unga na chupa ya mafuta iliyo tayari kuisha. Nini kinatokea? Kwa njia ile, maelekezo ya kiungu yalimpa Eliya kuwa salama.
Mungu akikukumbuka, unapokea maelekezo ya kiungu. Kwa wengine, unapoisikia sauti hii, una hakika kabisa kwamba haya ni maelekezo ya kiungu unayoyapokea. Yaishi, yatii, wende ukaone mema yakiandama maisha yako. Jambo la pili, nini kinatokea Mungu anapokukumbuka? Mambo mapya yanaanza kutokea katika maisha yako. Mambo mapya yanaanza kutokea katika maisha yako. Isaya 43 mstari wa 18 na wa 19, Mungu ananena, usiyakumbuke mambo yale ya kale, mambo yale ya zamani. Je, maana mimi niko tayari kutenda jambo jipya. Je, hautaliona? Je, hautalisikia? Maana liko tayari kutendeka hata sasa. Hata sasa nitatokeza maji katika jangwa. Hata sasa nitageuza nyika kuwa vijito vya maji. Mungu anapokukumbuka, mambo mapya yanaanza kutokea katika maisha yako. Watu walikuwa hawawezi kusoma, sasa watu wanasoma na wana graduate. Watu walikuwa hawawezi kuwa na afya njema, walikuwa hawawezi kuishi bila kuhudhuria hospitali tena na tena. Mara Mungu anawapa afya njema. Watu walikuwa hawawezi kuja na ushuhuda ya kwamba wamefanya biashara wakafanikiwa, na sasa Bwana amewapa ushuhuda kwamba mafanikio yako mikononi mwao. Mambo mapya yaliyo mema yataanza kutendeka Bwana anapokukumbuka. Tatu, Bwana anapokukumbuka nini kinatokea? Mungu anapokukumbuka utaponyoka kimuujiza kutoka mahala pa majanga. Mpendwa msikilizaji, majanga ni jambo ambalo hapana mwanadamu anayelitazamia kutokea kwake kwa kadri nchi idumupo. Lakini majanga ni mambo yanayowapata wanadamu. Watu wamelala kwa usiku mmoja, nyumba zao zimefagiliwa na vimbunga. Watu wamelala kwa usiku mmoja, tsunami imetokea na kila namna ya mabaya yametokea. Watu wamesafiri katika siku moja, wanaenda wakiwa na meli, na tazama kinachotokea, meli inazama, na kwa mamia taifa liliomboleza. Watu wanasafiri kwa treni siku moja, na bila kutarajia treni imeanza kurudi nyuma kwa kasi yote. Janga la taifa limetokea. Watu wamekaa wakiwa hawana wanachokielewa kwa programu ya mwaka unaofuata, na mwaka unakuwa wa ukame na njaa. Watu wamekaa wakiwa hawana wanachokitarajia, mara wanasikia COVID-19, coronavirus wametokea na wamenyang'anya uhai wa watu, wamenyang'anya furaha za watu, wamenyang'anya uchumi wa watu, wamenyang'anya uhuru wa watu, wamezuia kila kilichotarajiwa. These are all calamities that are planned from the pit of hell. Wakati shetani akiwa amepanga majanga, Mungu anapokukumbuka anakutenga wewe na kukuponya, anakufanyia njia ya kuchomoka. That is the way of escape. Unaponyoka kutoka katikati ya majanga. Bwana na akukumbuke wewe aliyekuponya akakuleta umbali huu, na awe ndiye Mungu atakayekuponya na mtego wowote na hila yoyote na janga lolote la yule mwovu, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Nne, Mungu akikukumbuka, aibu, fedheha na kukosa heshima vinatoweka katika maisha yako. Zaburi 69 mstari wa 19.
Mungu amemuumba mwanadamu kwa sura na mfano wake. Kando ya mwanadamu uliyempa Yesu maisha yako, una thamani ya umilele ya wokovu. Lakini kila mwenye mwili, kama una mwili huu wa udongo na una pumzi ya Mungu kinywani mwako, wewe una sura na mfano wa Mungu. Na Mungu hakumuumba mwanadamu kwa namna ya fedheha, amemuumba mwanadamu kwa namna ya fahari na utukufu. Ndiyo maana kwa sababu ya baadhi ya watu wakifedheheka sana, inatosha wasikie kwamba bora niondoe uhai wangu, nitaweka wapi uso wangu kwa aibu hii yote. Ndiyo maana kwa baadhi ya wengine aibu ikiendelea sana, wanabadilisha utambulisho wao, wanaondoa jina, wanaondoa kila kitu, wanapoteza kila kitu. Anabeba jina la kitambulisho bandia, passport bandia, anakuwa is a total different person in another world. Watu hawatakuja kusikia habari ya jina la yule waliyemjua utotoni kwa sababu ya yale tu aliyowahi kuyatenda. Katika siku za hivi karibuni imekuwa ikisikika zaidi katika vyombo vya habari mtu ambaye ametafutwa kwa miaka mingi tangu miaka ya 93 94 za genocide ya kule Rwanda, kwamba mtu huyu alienda akaishi Ufaransa na amefanikiwa kujificha maisha yote haya akiwa anatafutwa. Nini kinatokea? Hakuwa na jina lile lile alilokuwa akitumia alipokuwa akimiliki hivyo vyombo vya habari vilivyokuwa vikituhumiwa kuchochea machafuko. Kwa nini? Kwa sababu kuna jina ukibeba ni kama kila atakaye kuona atakutemea mate usoni. Mtu akisikia hilo jina ni kwa sababu linabeba fedheha, aibu. Na nena maisha ya mtu ambaye shetani ndiye aliyeyafedhehesha maisha yako. Mungu akikukumbuka atakuvika kwa heshima tena, atakuvika kwa utukufu tena, atakuvika kwa kibali tena. Na akukumbuke wewe, akukumbuke alasiri hii leo katika jina la uweza la Yesu Kristo. Tano, Mungu akikukumbuka nini kinatokea? Kila namna ya upinzani unaokupinga, huo upinzani utasambaratika. Zaburi 7:15-16. Mungu akikukumbuka, mwanadamu uko na mengi yanayokupinga. Yako yale yaliyo katika ulimwengu wa roho yanayokupinga. Magonjwa na maradhi yanakupinga. Wanadamu waovu, watu wa jicho la kijicho na husda wanakupinga. Wako wale ambao hawakupingi kwa sababu za kukupinga, ila ni kwa sababu na wao wanataka kukaa palipo bora, na mahala palipo bora ndipo palipo pako. Na kwa njia hiyo, kwa mashindano wanatokea, na mashindano yao yanaonekana kama wanakupinga wewe. Ni kama vile kusema tunafanya mtihani, lakini kila mmoja anataka kuwa namba moja, na namba moja haijasemwa kwamba lazima iwe ya fulani, na inamaanisha kwamba kama haui namba moja, yule atakaye kuwa namba moja huyo ni mpinzani wako. Ndiyo, kuna kila namna ya kupingwa, lakini Bwana akikukumbuka, unaweza kuwa ni aina ya mtu ambaye unapingwa na wengi, lakini wewe daima utathibitika kuwa Mungu amekukumbuka naye amekutendea mema. Sita, nini kinatokea? Mungu akikukumbuka. Mungu akikukumbuka, mpenyo unakutana na mpenyo. Luka sura ya kwanza mstari wa 37. Hapa tunasoma habari ya mwanamke anayeitwa Elizabeth aliyekuwa ameolewa na Zakaria, na hawa watu wawili wenyewe walikuwa wanamcha Mungu, Nao wakamzaa kijana anaitwa Yohana Mbatizaji, na Yohana Mbatizaji ndiye ambaye alikuwa anaandaa mapito ya Yesu Kristo. Na tazama, Yesu Kristo mwenyewe ni mimba ya muujiza, Yohana Mbatizaji ni mimba ya muujiza. Mariamu na Elizabeth wanapokutana, hii ni mipenyo miwili imekutana. Ni wakati ambapo Mungu anakukumbuka. Mpenyo wako, your breakthrough will meet the others' breakthroughs. Ni janga kuwa mtu ambaye unapokea mpenyo na mpenyo unakutana na mkwamo. Ndiyo, inawezekana. Ni kama mtu awe alisoma, mara baada ya kusoma kile alichosoma hakiwezi kufungua mlango wowote. Hapo umepata mpenyo, lakini mpenyo umekutana na mkwamo. Huyu mama alikuwa mjamzito Elizabeth, na wala hakuwa anajua kwamba kuna mama mwingine anaitwa Mariam naye ni mjamzito. Lakini wawili hawa kukutana, mpenyo ulipokutana na mpenyo, Yohana Mbatizaji alipokutana na Yesu, mbingu zilifunguka na Mungu Baba akashuhudia, huyu ndiye mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Na dunia ikageuzwa na wawili hawa. Ni habari iliyo mbaya wakati mtu amekutana na mpenyo wa kuolewa, anakutana na mkwamo wa utasa. Hii ni mpenyo umekutana na mkwamo. Lakini mpenyo unapokutana na mpenyo, umepata ndoa, umepata mtoto, umepata ndoa, unapata na kazi, umepata kazi, umepata na promotion, umepata promotion, umepata na kibali. Ni mpenyo unakutana na mpenyo wakati Mungu anakukumbuka. Jambo la saba, Mungu anapokukumbuka, kila tatizo linalokuandama litakata tamaa. Mpendwa msikilizaji, mara nyingine huwa ni kitu cha kawaida kwa mtu kukata tamaa kwa sababu ya matatizo yanayokukabili, na huwa inakuwa si kitu cha kawaida sana kwa tatizo kukata tamaa, kwa sababu mtu anayekabiliwa au kuandamwa na matatizo hayo amekataa kukata tamaa. Inagharimu tu pale ambapo Mungu amekukumbuka wewe, kama inavyodhihirika katika Zaburi sura ya 7 mstari wa 9. Ubaya wao wasio haki ukome, lakini umthibitishe mwenye haki, kwa maana mjaribu mioyo na viuno ndiye Mungu aliye mwenye haki. Neno pale ukome ni ndiyo neno ukomeshwe, manake uzuiliwe. Ni uovu unaoendelea kukuandama, that they are pursuing problems. Mara Mungu anapokukumbuka, zinakatishwa tamaa. Matatizo haya yanakatishwa tamaa kwa ghafla, na wewe upewe kuendelea mbele, upewe kuendelea mbele, upewe kuendelea mbele. Iwe ni tatizo lililokuandama katika afya, iwe ni tatizo limekuandama katika mahusiano, iwe ni tatizo limekuandama kiroho, iwe ni tatizo limekuandama katika uchumi, iwe ni tatizo limekuandama kama madeni. Haya ni majira ambayo Mungu akukumbuke, akageuze umateka wako katika jina la uweza la Yesu Kristo. 8, Mungu anapokukumbuka nini kinatokea? Mungu anapokukumbuka kila namna ya kucheleweshwa kunatoweka. Pendwa msikilizaji, Moja ya uadui unaoweza kumkabili mwanadamu ni mwanadamu kupokea baraka iliyocheleweshwa. Baraka iliyocheleweshwa ni pale ambapo ulitazamiwa uwe umepokea nyumba ile miaka 30 iliyopita, lakini tazama, bado unaitazamia na huelewi itakuja lini mikononi mwako. Ilipasa uwe umemaliza masomo yale miaka mingi iliyopita, lakini kila ukijaribu unapiga hatua moja na baada ya hapo unakwama. Kila kilicho cha maana, kila kinachotaka kuleta tofauti kubwa katika maisha yako ni lazima kwako kiwe ni kitu cha kukwama na kucheleweshwa. Baraka inapokuwa imecheleweshwa kuliko ilivyostahili, hilo ni tumaini lililotindika. Na nena mbingu zikukumbuke alasiri hiyo leo, nawe uanze kusikia habari njema. Uanze kusikia habari njema ya kwamba yeye aliye Bwana na Mungu ndiye Mungu ambaye amekukumbuka, ameyaachilia yale ambayo yamecheleweshwa. Daniel alicheleweshewa majibu ya maombi yake kwa siku 21, na mara yalipokuja ilitosha kuweka tofauti kubwa ya kwamba kwa hakika majibu yalicheleweshwa. Mungu na akupe wewe kukumbukwa, yaliyocheleweshwa yaachiliwe. Iwe ni mke, iwe ni mume amecheleweshwa, aachiliwe. Iwe ni uzao wa tumbo umecheleweshwa, uachiliwe. Iwe ni fedha, mali imecheleweshwa, iachiliwe. Iwe ni heshima, kuinuliwa kumecheleweshwa, kuachiliwe sasa katika jina la uweza la Yesu Kristo. 9, nini kinatokea wakati Mungu anapomkumbuka mtu? Utapewa neema ya kurejesha miaka na mema uliyoyapoteza. Mpendwa msikilizaji, maisha ya hasara na kupoteza ni maisha yanayoumiza, kurarua na kumtweza kila mwenye mwili yanapomtokea. Wafalme wa Pili sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 6 tunasoma habari ya mwanamke ajulikanaye kama Mshunami. Yeye alikuwa tajiri, alikuwa na cheo, alikuwa na jina na alikuwa si muhitaji wa chochote. Hata siku Elisha nabii alipomwambia unahitaji gani utendewe, au niongee na mfalme ili upate chochote ambacho ni transactions za biashara au jambo lolote unalohitaji, akasema sihitaji chochote. Kwa kinywa cha Elisha, huyu mama alipata mwana, na miaka 7 iliyofuata huko mbeleni aliondoka akaenda mbali, akapoteza mashamba, akapoteza kila kitu, kwa sababu neno la Elisha lilisema kutakuwako na njaa katika mji ule. Alirejea, na katika saa amerejea, alienda mbele za mfalme, na mfalme alitoa amri arejeshewe kila kitu, mashamba yake na nyumba zake na mazao ya mashamba waliolima wengine wakavuna kwa miaka yote 7, apewe mwanamke huyu. Hii ni kukumbukwa na Mungu, ukarejeshewa yale uliyopoteza, urejeshewe heshima yako, urejeshewe kibali chako, urejeshewe furaha yako, urejeshewe afya yako, urejeshewe miaka ile uliyopoteza katika jina la uweza la Yesu Kristo. Jambo la 10, Mungu anapokukumbuka nini kinatokea? Mungu akikukumbuka, wale wanaongojea ili wakudhihaki, ili wakubeze, ili waseme kiko wapi, hao watangojea bure. They will wait in vain. Hawawezi kuyaona matakwa yao juu yako, maana Mungu amekukumbuka.
Walisema ngoja tuone kitakachomtokea Hana. Walisema ngoja tuone fedheha ya Nuhu. Mungu alipomkumbuka, gharika iliwameza. Walisema ngoja tuone habari ya kile kinachomtokea Raheli. Mungu alipomkumbuka, Yusufu na Benjamin walizaliwa. Walisema tutaona mwisho wao hawa. Kina nani? Watu kama Obed Edom, sanduku lililoua limewekwa nyumbani mwako, ngoja tuone hatimaye nini yeye na watoto wake. Mungu aliwashangaza kwa uzuri. Wanaongojea ili wakudhihaki, watangoja bure, kwa kuwa dhihaka haitakuja juu yako katika jina la Yesu Kristo. 11. Mungu anapokukumbuka nini kinatokea? Baraka yako ya kitambo kifupi itageuzwa kuwa baraka ya kudumu. There are what we call part-time blessings. Kuna maisha ya watu wanaishi maisha ya kile ambacho ungeita baraka ya muda na wala sio baraka ya kudumu. Naishi nikifanya kibarua. Kibarua, mtu huyu hajaajiriwa. Kibarua kigeuke kuwa mizizi ya baraka itakayokuwa ya kudumu katika maisha yako. Najaribu kugangaganga tu hapa wakati nangojea mlango wenyewe ufunguke. Mlango ndio umeshafunguka tayari. Mungu anapokukumbuka, yale yanayodhaniwa kuwa ni kakitu ka muda wa kitambo tu, Bwana atayainua na kuyafanya kuwa ya kudumu. Na jambo la 12 na la mwisho, Bwana akikukumbuka nini kinatokea? Mambo yale ambayo ni magumu katika maisha yako yatageuka kuwa mambo ya faraja katika maisha yako. The hardship in your life will turn into the comfort of your life. Tazama maisha ya wote ambao wametoka wakawa watu wa kutamaniwa sana duniani. Watu kama kina Martin Luther King, uhai wake ulikatishwa kwa ghafla, lakini leo hii dunia inamsherehekea kwa sababu ya ujasiri wa kunena kilicho kweli na haki. Miaka 27 ya gereza katika maisha ya Mandela. Na katika majuma ya hivi karibuni dunia imekataa kutulia kwa sababu ya kijana wa miaka 46 aliyeuawa katika mikono ya polisi, na nena habari ya George Floyd kule Amerika. Ni mtu aliyepoteza uhai wake na kila kilicho maumivu katika familia, watoto wake, ndugu zake, kimekuwa ni sauti yenye nguvu inayotosha kutokupuuzwa na kila mwenye akili timamu duniani. Imeenda kugusa mahala ambapo mfalme aliyewaangamiza Wakongo milioni 10 sanamu yake imeporomoshwa hivi karibuni tu. Mtu maarufu wa karne nyingi za mtu aliyekuwa maarufu kwa kuuza watumwa, sanamu yake nayo imeporomoshwa kule Uingereza. Nini kinatokea? Taabu, uchungu, magumu yako yanageuzwa kuwa faraja yako wakati Mungu anapokukumbuka. Nini unafanya ili kusudi Mungu akukumbuke? Jambo la kwanza, wewe usiwe aina ya mtu ambaye anaenda kokote kokote bila kujua anachokitafuta. Uwe mtu uliyepandwa katika nyua za Mungu aliye hai. Na hapa namaanisha be the dwellers in his presence and not the visitor. Huwezi kuwa aina ya mtu ambaye unajaribu kumshawishi Mungu kwa maneno matupu wakati moyo wako uko mbali naye. Anataka ibada inayoanzia moyoni na sio maneno matupu. Jambo la pili, ili Mungu akukumbuke, epuka kila namna ya roho ya uchungu, roho ya chuki, roho ya kunena maneno yaliyo kinyume, maneno mabaya, yani evil speakings. Ondoka mahala pa roho ya wivu na kila namna ya kuchukia ustawi wa wengine. Haya yatatosha kumfanya Mungu asikukumbuke maisha yako yote. Ondoka mahala pa uchungu, mahala pa chuki, mahala pa kunena mabaya kwa ajili ya wengine, mahala pa kuwa na wivu. Ondoka katika mazingira na maisha ya namna hiyo. Tatu, usiende kutafuta msaada Misri. Misri namaanisha sio Misri taifa, lakini Misri ni kutafuta msaada kwingine kokote kusikokuwa Mungu. Mungu anasema msiende Misri, msitafute msaada Misri. Misri ni fimbo iliyooza, mtu akiishika ili kuitegemea inavunjika ikatoboa mkono wake. Misri kuna farasi na kuna majeshi. Hawa ni nyama tu, hawa hawawezi kuokoa. Na anasema nitegemeeni mimi, kwa kuwa kwangu mimi kuna mkono uokoao. Hivi ndivyo Mungu anavyosema, usiende kutafuta msaada mahala pa tunguli, mahala pa hirizi, mahala pa ramli, mahala pa msaada unaokuondoa kwa Mungu. Usiende, usiende. Nne, wekeza maisha yako kwa ajili ya kuinua maisha ya wengine. Invest in others. Wekeza katika kila kilicho humanity. Maisha yako yawe kikombe cha uzuri na baraka kwa maisha ya wengine wote. Na mwisho, beba nia na moyo wenye kuishi ukimshukuru Mungu siku zote za maisha yako. Mtu yeyote ambaye hana shukrani ni mtu ambaye Mungu hahitaji kumkumbuka. Ndiyo, huyo hahitaji kukumbukwa na Mungu. Yesu aliwaponya wakoma 10, 9 wakadisapia, haikueleweka walienda wapi, na mmoja wa 10 alirejea akashukuru. Huyo alifanywa kuwa mzima kwa kule kupokea, kwa kule kurejesha shukrani yake. Weka nia, mshukuru Mungu kwa sadaka, mshukuru Mungu kwa dhabihu, mshukuru Mungu kwa kuelezea kwa ushuhuda yale ambayo Mungu amekutendea, na unanena hivyo ukimaanisha unataka yeye atukuzwe, wala huongezei maarifa wala chumvi wala kitu kinachofanya kama Mungu alifanya kitu ambacho hakufanya. No, unamaanisha, unaenda ukimaanisha kuwa na shukrani ya kumtukuza Mungu. Niko tayari kuomba kwa ajili yako, yeye aliye Bwana na Mungu akukumbuke. Lakini kabla ya hapo, nataka niombe kwa ajili yako wewe ambaye hujampa Yesu maisha yako kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kisha nitakutajia namna ya kuwasiliana na mji wa Bwana kiwepesi kabisa, kabla sijafanya maombi hayo ya hitimisho yanayogusa maisha yako na kukumbukwa kwako. Wewe ambaye uko tayari kumpa Yesu maisha yako kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, weka mikono yako yote miwili kifuani pako na tuombe kwa wewe kufuatisha maombi haya baada yangu. Sema: E Bwana Yesu, nafungua moyo wangu leo hii na kukaribisha wewe. Tawala roho yangu, nafsi yangu na mwili wangu. Unifanye kuwa wako milele.
Kwa kuandika jina langu katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Naomba ufute jina langu katika kitabu cha hukumu, na kwa kazi ya msalaba unioshe na kunitakasa na kila namna ya udhalimu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Kama umeomba hivyo, wewe uko tayari kwa maombi nitakayoomba hivi punde, na namtukuza Mungu sana kwa ajili ya Hebron Media na timu yote ya Hebron Media pale ENCC Mji wa Bwana, ambao ikiwa kwa namna moja au nyingine umenisikia kupitia wapo na ungetamani kunisikiliza tena kupitia platform za Hebron Media, tafadhali ambatana nasi katika Facebook ENCC Mji wa Bwana. Unaandika ENCC Mji wa Bwana katika Facebook, nawe utakuwa tayari kabisa kufuatilia ratiba zetu zote zilizo live na zile zilizopita, nawe utakuwa tayari kabisa kupokea yale yale yanayotokea moja kwa moja kutoka mahala pa madhabahu ya Mji wa Bwana. Na wale ambao uko na neema ya kutumia YouTube, nenda katika Hebron Media. Hebron Media utakuwa tayari kuhudumiwa na program zetu zote zilizo live na zile ambazo ziko recorded. Kwa mawasiliano, ili upate maelekezo, maombezi, ushauri na chochote ambacho ungehitaji Mungu akusaidie kutokea Mji wa Bwana, tafadhali wasiliana nasi kwa namba zifuatazo: 0719 388 159. Hii ni 0719 388 159. Voda 0752 881 933. 0752 881 933. Tigo 0715 24 20 24. 0715 24 20 24. Airtel 0789 16 11 45. 0789 16 11 45. Na namba ya mwisho ni 068 0687 22 77 17. 0687 22 77 17. Weka mikono yako yote miwili kifuani pako na tuwe tayari kuomba sasa. Mungu akukumbuke wewe. Baba, katika jina la weza la Yesu Kristo, hii ndiyo sababu ulimkumbuka Nuhu, kwa sababu wewe umwema. Hii ndiyo sababu uliwakumbuka Israel katika nchi ya Misri kwa mateso, kwa kuwa wewe ni Mungu mwenye kukumbuka, wala si Mungu msahaulifu. Hii ndiyo sababu ulimkumbuka Hana, kwa kuwa wewe ni Mungu mwenye kusikia na mwenye kujibu maombi. Hii ndiyo sababu Bwana ulimkumbuka Obed Edom Mhiti. Nini kinatokea? Ni kwa sababu wewe ni Mungu usiye na ubaguzi. Baba, nakusihi Mungu mwenye enzi, nakusihi kwa mkono wako wenye nguvu na uweza, na unyooshwe sasa na uwe juu ya kila aliye chini ya uvuli wa sauti yangu, kwa kumbukumbu za kazi ya msalaba na kwa damu ya mwana kondoo Yesu, akumbukwe na yeye, Akagangwe, akumbukwe na yeye, akafunguliwe, akumbukwe na yeye, aponywe, akumbukwe na yeye, alipiwe deni, akumbukwe na yeye, apate makao, akumbukwe na yeye, arejee shuleni, akumbukwe na yeye, mwaka huu wa graduate, akumbukwe na yeye, ndoa hii itimie kwa uzuri, akumbukwe na yeye, fedha zake alipwe, akumbukwe na yeye. E Bwana, abebe jina jema, apewe ushuhuda, apewe e Mungu mwenye enzi kutofautishwa kwa wewe, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Muongoze kiungu, wala asipotee njiani. Mkumbuke, acha mambo mapya yaliyo mema yaanze kutendeka katika maisha yake. Muondolee fedheha, muondolee aibu, muondolee kukosewa heshima. Mponye, mhifadhi, mlinde, mtunze, majanga yapite mbali naye, yapite mbali naye, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Unapomkumbuka e Mungu wangu na kusihi, acha mpenyo wake. Umbali huu umemleta, umempa mipenyo mingi, umempa mpenyo wa mwaka mpya, umempa mpenyo wa mahusiano mapya. Mungu mwenye enzi, acha mpenyo wake ukutane na mpenyo mwingine katika jina la uweza la Yesu Kristo. Kusiweko na kucheleweshwa tena, kusiweko na kuzuiliwa tena. Arejeshewe miaka aliyopoteza, arejeshewe furaha aliyopoteza, arejeshewe afya aliyopoteza, arejeshewe katika jina la uweza la Yesu Kristo. Acha yale anenayo kinywani mwake kwamba Bwana atanikumbuka na mimi, yawe sauti ya imani isiyotindika. Haya yatendeke juu yake, yatendeke juu yake. Hata yale aliyodhani ya muda kitambo tu yageuzwe kuwa baraka ya kudumu, na yale yote yaliyokuwa ya uchungu yafanywe kuwa faraja ya maisha ya wengi katika kiwango chake binafsi, familia, jamii na taifa kwa ujumla wake. Baba, asante. Mungu mwenye kukumbuka, asante. Na asante kwa kumkumbuka mara hii tena. Apewe shuhuda na shuhuda ziwe wimbo wa kukutukuza katika jina la uweza la Yesu Kristo. Amen. Imetendeka vivyo juu yako. Wema wa Mungu na udumu kuwa juu yako mpaka Ijumaa nyingine tutakapokutana kwa njia hii. Bishop Dr. Manasse DM, Shalom.
Karibu ENCC Mji wa Bwana, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu.
Hakuna mwanadamu atakayeangaza kwa kukushusha na kukudhiri wewe. Mahala unapoangaza itatakiwa kuangaza hiyo tu na isiangaze nyingine yoyote.
Je, umetowezwa na kushushwa moyo? Hauna tumaini tena la kuishi, kukua kiuchumi au kuwa na afya njema? Njoo tuungane kwa kufunga na kuomba ili Mungu akutane nawe katika mji wa Bwana, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu.
Yaani huyu hakuwahi kusimama. Kampeleka hospitali, imehangaika sana. Daktari akasema sasa hii kupooza sasa sijui tumfanyie uchunguzi wa kitu gani. Nashukuru Mungu tukaendelea na maombi, mtoto huyu mpaka akaweza kusimama.
Kanisa lipo Mbezi ya Kimara, mita chache kutoka kituo cha basi Mbezi kwa Msuguri. Ili kufika kanisani, kama unatokea Ubungo, shuka upande wa kushoto, na kama unatokea Morogoro, shuka upande wa kushoto, vuka upande wa kulia, utaona bajaji na bodaboda. Ukiwauliza watakuelekeza mahali tulipo. Na kama una usafiri binafsi au unatembea kwa miguu, fuata barabara kuelekea St. Anne Marie Academy, mita chache mbele utaona bango letu upande wa kulia. Fuata barabara inayopita katikati ya kilima, ukipandisha utaona jengo la kanisa ENCC Mji wa Bwana. Karibu, utabarikiwa, utainuliwa, utaponywa, utapata mpenyo na kutofautishwa milele. Shalom, shalom.